Salafu Saleh ambaye ni Anas bin Malik katika riwaya anaosema dakhaltu, sahaba mwingine huyu anasema kwamba dakhaltu ala Anas bin Malik bidimishq wa huwa yabki, niliingia katika nyumba ya Anas bin Malik kuwa Syria, Damascus huko, wa huwa yabki, alikuwa akilia. Fakultu ma yubkika, nikasema kitu gani kinachokuliza ewe Anas? Faqala la a'rifu shay'a, mimi sijui jambo lolote, mimma adraktu, katika yale niliyoyaona wakati wa Mtume, illa hadhihi salati, isipokuwa hii swala naisali. Wa hadhihi salatu, na swala hii kad dhuyiat, tayari imesha potoshwa, imesha chakachuliwa. Hayo ni maneno ya sahaba Anas bin Malik. Asije akasema mtu maneno ya Abu Jafar. Hiyo ni witness, ushahidi wa sahaba Anas bin Malik asema sijaona jambo lolote katika mambo yenu mnayofanya haya, lolote lile ambalo linafanana na yale tulikuwa tukiyafanya wakati wa Mtume, isipokuwa hii sala, na hii sala tayari mmeshaichakachua. Kad dhuyiat, neno alitumia sahaba Anas bin Malik, kad dhuyiat, yani ishapotoshwa, ishachakachuliwa. Qala Bakr bin Khalaf hadathana Muhammad bin Bakr al-Bursani akhbarana Uthman bin Abi Rawad nahwahu, mfano wake, riwaya ndio inasema. Lakini hii ni hadithi sahihi kwa mujibu wa Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 530.